KTN News, kaunti ya Kwale.
Maafisa wa kliniki kaunti ya Kiambu wameitaka serikali kuongezea mishahara wakisema kwamba hiyo ni kutokana na ushuru wa juu kwa sasa wao huishi kupata mshahara duni. Pia wameitaka serikali kuboresha bima yao ya matibabu wakisema kwamba wamekuwa na mikutano kadha wa kadha na maafisa wa serikali ya kitaifa na baraza la magavana pasipo na mafanikio yoyote. Wakiongozwa na katibu mkuu George Gibore, maafisa hao wameandamana hadi makao makuu katika serikali ya kaunti hiyo ili kuwasilisha lalama zao. Mgomo wao hata hivyo, ambao umeingia siku ya 74, umeathiri pakubwa utoaji huduma za matibabu katika kaunti hiyo.
Moja, kwa sababu wako na haki ya kupetisha.
Tumekuwa na mikutano tatu na Council of Governors ambao wanaosimamia magatuzi zote, na mpaka sasa hawajaweza kumaliza yale ambayo tunataka watekeleze. Lakini tunasema hivi, iwapo basi tutakuwa tumeisha kamilisha na waweze kusema kutekeleza yale ambayo tunahitaji, ambayo tunasema ni bare minimum, sisi tutarudi, kwa sababu sisi hatupendezwi kuwa kwenye mgomo, tunapendezwa kuwa katika sehemu zetu za kutoa huduma.
We also have a county government that will not understand. There is a court order that they cannot intimidate, they cannot threaten, they cannot victimize or even start disciplinary processes during this strike. But this county government has decided to be in contempt of orders and withhold salaries for our clinic officers.
We have fulfilled all their demands, and for that reason, there is no reason why they should keep away. And therefore, if they don't honor the call, then we have got no choice as our county but to get more people to make sure that the hospitals are running.
Mamlaka ya barabara za mijini KURA imesimamisha kwa muda notisi ya